Governor Garissa.
Umuhimu wa ushirikiano baina ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti umetiliwa mkazo wakati wa kongamano la pili kuhusu ugatuzi. Rais Uhuru Kenyatta aliyefungua kongamano ameelezea kuwa serikali yake inaunga mkono ugatuzi na inaendelea kuongeza mgao wa fedha ili kuzifanikisha.
Minimum on allocation of 30% of county budgets towards development programs, we have laid ground for devolution to realize visible impact in and amongst our communities. My government has undertaken a great deal of initiatives to implement its mandate as regards devolution. It has provided the support and facilitation necessary for a quick and smooth transition and the creation of capacity within the devolved units to successfully take off.
Kinara wa CORD Raila Odinga na Baraza Kuu la Magavana amesisitiza umuhimu wa serikali ya kitaifa kuongeza mgao wa fedha zinazotolewa kwa kaunti ili ziweze kutimiza majukumu yao ipasavyo.
We may debate how counties are being governed, but there can be no doubt that voters want their counties to be supported and strengthened, not wound up or undermined.
I want to urge the Senate to ensure that increment of allocations, noting the monumental function that county governments have been assigned to perform. The Division of Revenue Bill for the financial year 2015-2016 proposed Kenya shillings 4.5 billion for the increase in salaries and allowances for county staff, and that is by the Salaries and Remuneration Commission. The actual cost to counties for this increment is 12 billion. In this regard, there is already a shortfall to the tune of Kenya shillings 7.5 billion. We are gravely concerned that failure to fund this will mean utilizing funds otherwise set aside for development.
Kongamano hilo linaendelea hadi Alhamisi huku masuala kuhusu changamoto na ufanisi wa ugatuzi yakijadiliwa na pia jinsi ya kuyashughulikia.